Yesu Kristo na Roho Mtakatifu. E Bwana Mungu we, Mwana-Kondoo wa Mungu, Mwana wa Baba, unayechukua dhambi za dunia, utuhurumie. Unayechukua dhambi za dunia, uyapokee maombi yetu. Unayeketi kuume kwa Baba na kutuhurumia, kwa kuwa mtakatifu wa pekee, Bwana wa pekee Yesu Kristo, kwa utukufu wa Baba. Amen. Kila siku nitakuhimidi, nitalisifu jina lako milele hata milele na milele. E Bwana, utujalie katika siku hii kujilinda bila dhambi. Wahimidiwa e Bwana Mungu wa mababa zetu, jina lako linasifiwa na linatukuzwa kwa milele. Amen. E Bwana, huruma yako iwe nasi tulivyokutumaini wewe. Wahimidiwa e Bwana, unifundishe zilizo haki zako. Wahimidiwa e Bwana, unifundishe zilizo haki zako. Wahimidiwa e Bwana, unifundishe zilizo haki zako. E Bwana, umekuwa kimbilio letu kwa kizazi na kizazi. Nalisema, E Bwana, unihurumie, uiponye nafsi yangu, maana nimekutendea dhambi. E Bwana, nimekimbilia kwako, unifundishe kuyatenda mapenzi yako, maana ndiwe Mungu wangu, maana we chemichemi ya uzima. Katika nuru yako tunaona nuru, zidumishe huruma zako kwao wakujuao. Mungu mtakatifu, mweza mtakatifu, usiyekufa mtakatifu, utuhurumie. Holy is God, holy mighty, holy immortal, have mercy on us. Agios ο Θεός, Agios ισχυρός, Agios αθάνατος, ελέησον ημάς. Utukufu kwa Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, sasa na siku zote hata milele na milele. Amen. Usiyekufa mtakatifu, utuhurumie. Mungu mtakatifu, mweza mtakatifu, usiyekufa mtakatifu, utuhurumie. Leo wokovu umefanyika duniani, tumwimbie aliyefufuka kaburini na Mwokozi wa uzima wetu, kwa kuwa kikomoa mauti kwa
Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, sasa na siku zote, hata milele na milele.
Amen. Kristo amefufuka toka wafu, kwa mauti mauti akaikanyaga, na waliokuwa kaburini uzima amewakarimu. Christ is risen from the dead, trampling down death by death, and the host in the grave bestowing life. Christos anesti eklekton, thanaton, thanaton, fa tis heart, ketis etis mnimasi, zoi harisamelo.
Kwa amani tumuombe Bwana.
Bwana hurumia.
Kwa ajili ya amani kutoka juu na wokovu wa roho zetu tumuombe Bwana.
Bwana hurumia.
Kwa ajili ya amani ya dunia yote, kusimama imara kwa Eklesia takatifu ya umungu na umoja wote, tumuombe Bwana.
Bwana hurumia.
Kwa ajili ya nyumba hii takatifu waingiamo kwa imani, heshima na kwa kumcha Mungu, tumuombe Bwana.
Bwana hurumia.
Kwa ajili ya askofu wetu
Kuishi miaka mingi.
makasisi, mashemasi, wateule na watu wote, tumuombe Bwana.
Bwana hurumia.
Kwa ajili ya taifa letu la Kenya, rais wetu, viongozi na majeshi wapendao dini, tumuombe Bwana. Kwa ajili ya mji huu na miji yote na nchi zote waishiamo kwa imani, tumuombe Bwana. Kwa ajili ya majira mema ya mwaka, kupata mvua hewa safi na rutuba ya kutosha kwa ardhi, tumuombe Bwana. Kwa ajili ya wanaosafiri hewani, baharini, majini na nchini kavu, wachoshwa na mateka kupata huru, na kwa ajili ya wokovu wao, tumuombe Bwana. Kwa ajili ya kuokolewa na kila sikitiko, ghadhabu, hatari na uhitaji, tumuombe Bwana. Saidie, utuokoe, uturumie na utuhifadhie Mungu kwa neema yako. Tumkumbuke Maria mzazi Mungu, na mbarikiwa zaidi kushinda wote, bibi wetu mzazi Mungu Bikira daima, wote hata maisha yetu kujiweka mikononi mwa Kristo Mungu.
Kuwa utukufu wote, heshima na usujudu ni haki yako, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, sasa na siku zote, hata milele na milele.
Shout to God all the earth. By the prayers of the Theotokos, Savior, save us. Sing now to his name, give glory to his praise. By the prayers of the Theotokos, Savior, save us. Say to God our fearful are your works. By the prayers of the And to the Holy Spirit, sasa na siku zote hata milele na milele. Amen.
Kwa maombi ya mzazi Mungu, e Mwokozi, utuokoe.
Tena na tena kwa amani tumuombe Bwana.
Bwana hurumia.
Utusaidie utuokoe, utuhifadhie Mungu kwa neema yako.
Bwana hurumia.
Tukumbuke
Mzazi Mungu, Bikira daima, ututetee.
hata maisha yetu kujiweka mikononi mwa Kristo Mungu.
Utawala ni kwako na ufalme na uwezo na utukufu ni vyako, na Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, sasa na siku zote hata milele na milele.
May God be gracious to us and bless us.
Save us, O Son of God, who is risen from the dead. We sing to you, hallelujah.
He cause his face to shine upon us and have mercy on us.
Save us, O Son of God, who is risen from the dead. We sing to you, hallelujah.
That we may know his way on the earth, your salvation among all the Gentiles.
Save us, O Son of God, who is risen from the dead. We sing to you, hallelujah.
Let the people give thanks to you, O God. Let all the people praise you.
Ee Mwana wa Mungu, uliyefufuka katika wafu, utuokoe sisi twakuimbia haleluya. Utukufu kwa Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, sasa na siku zote hata milele na milele. Amin. Uliye mwana tena neno la Mungu, ukiwa usiyekufa, ukakubali kwa ajili ya wokovu wetu kupata mwili wa Maria mzazi Mungu, tena bikira daima, ukawa mtu bila kujigeuza, na ukasulubiwa, e Kristo Mungu, ukakanyaga kifo kwa kifo, ukiwa moja wa Utatu Takatifu na unatukuzwa pamoja na Baba na Roho Mtakatifu, utuokoe.
Ετικέτην ειρήνη του Κυρίου δεηθώμε.
Kyrie eleison.
Αντιλαβού σώσον ελέησον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός της χάριτη.
Kyrie eleison.
Της Παναγίας
Υπεραγία Θεοτόκε, σώσον ημάς.
Μαρία, μεταπανεγεμένη Παναγία Αυτός και αλλήλους και πάσα τη ζωήν ημών Χριστό το Θεό παραθόμεθα.
Kwa Mungu mwema na mpenda wanadamu, na kwako tunatoa utukufu kwa Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, sasa na siku zote hata milele na milele. Let God arise and let his enemies scatter, and let those who hate flee from his face.
The fire.
Christ is risen from the dead, trampling down death by death, and those in the grave destroying life.
Let the sinners perish from the face of God, and let the righteous be glad.
Christos anesti en necro, thanato, thanaton patissa, tetis etis mnimasi, zoi harisamenos.
Hekima, simameni wima.
Mhimidini Bwana katika makanisa. Bwana kutoka chemichemi za Israeli.
Sisi waaminifu tumsifu na tumsujudu Neno aliye bila mwanzo, pamoja na Baba na Roho Mtakatifu aliyezaliwa na Bikira kwa ajili ya wokovu wetu, kwa kuwa ulikubali kugongomewa msalaba kwa mwili na kuvumilia kifo, tena umefufua wafu kwa ufufuo wake wa utukufu.
Απόστολε Αγίε και Ευαγγελιστά Μάρκε, πρέσβευε το ελεήμων Θεό, την αυτεσμάτων άφεση παράσχει τες ψυχές ημών.
Makumbusho ya mwenye haki hufanywa kwa sifa, lakini kwako ewe mtangulizi, ulitutolea ushahidi wa Bwana, kwa kuwa umeonyeshwa hata miongoni mwa manabii. Muheshimiwa zaidi, kwa kuwa ulistahilishwa kumbatiza majini yeye aliyehubiriwa. Kwa ajili uliishi ndani ya ukweli, uliwahubiria Injili kwa furaha waliokuzimuni kwamba Mungu aliyefunuliwa mwilini anayechukua dhambi ya dunia na kutupatia huruma kubwa.
Through you went down in the tomb, O immortal one, yet you brought down the dominion of earth, and you rose as victory of Christ our God, and you call out rejoice to the Mary bearing woman, and give peace to your apostle. O Lord, you to the fallen, and great resurrection.
Tumuombe Bwana.
Bwana hurumia.
Mtakatifu, e Mungu wetu, na kwako tunatoa utukufu kwa Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, sasa na siku zote.
Hata milele na milele.
Utukufu kwa Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, sasa na siku zote, hata milele na milele. Amin. Siyekufa mtakatifu, utuhurumie.
Omuami, omuami, hemta kutula muingulu, mukizabipo kichoro kisembela icho mukono kuko
Muleke
Ekiptayat, ekiptayat, Gergonu elkipsengu etakirutohi akiseber.
Muleke.
E muadhani, muadhani, rorakuma igoro, muone modefifu oremire, uria kuoko kuako.
Kwa
Bwana okoa wanyenyekevu.
E Bwana, okoa watawala.
Tusikilize.
Utusikilize.
Theodoru tu Makariotatu Diotatu teke Panagiotatu Patrosimon ke Pimenarkun Papa ke Patriarchu tis Megalis Poleos Alexandrias Livis Pendapoleos Ethiopias Pasis gis Egyptu ke Pasis Afrikis Patros Pateron Pimenos Pimenon Archiereos Archiereon Τρίτου και τετάρτου τε των Αποστόλων και τρίτου της οικουμένη πολλά τα έτη.
Theodoru, του Μακαριότατου Διότατου τε και Παναγιωτάτου, Πατρός ημών και ποιμενάρχου, Πάπα και Πατριάρχου, της Μεγάλης Πόλεως Αλεξανδρίας, Λιβύης Πενταπόλεως Αιτιοπίας, Πάσης της Αιγύπτου και πάσης Αφρικής, Πατρός Πατέρων, Ποιμένος Ποιμένων, Αρχιερέως Αρχιερέων, τρίτου και τετάρτου τε των Αποστόλων, και τρίτου της οικουμένης, πολλά τα έτη.
Makarios mheshimiwa sana, ulionyesha na Mungu kwa metropoliti, umetropoliti mtakatifu wa Kenya, wewe mpaa sana kuwa mkuu wa Afrika Mashariki, hata baba wetu na mchungaji, uishi miaka mingi.
Makarios, uliye mheshimiwa sana, tena ulionyeshwa na Mungu kuwa metropoliti, umetropoliti utakatifu wa Kenya. Wewe mpasha sana kuwa mkuu Afrika Mashariki, hata baba wetu na mchungaji, uishi miaka mingi.
Makarios, uliye mheshimiwa sana, tena ulionyeshwa na Mungu kuwa metropoliti, umetropoliti utakatifu wa Kenya. Wewe mpaswa sana kuwa mkuu Afrika Mashariki, hata baba wetu na mchungaji, uishi miaka mingi.
Tusikilize
Wewe Bwana ndiwe utakayetuhifadhi na utatulinda. Bwana uokoe, maana mcha Mungu amekoma.
hekima.
Somo ni kutoka Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 16 hadi 34.
Tusikilize.
Ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, kijakazi kimoja aliyekuwa na pepo uaguzi akakuta aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua. Akamfuata Paulo na sisi akipiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, Wenye kuwahubiria njia ya wokovu. Akafanya hayo siku nyingi, lakini Paulo akasikitika, akageuka akamwambia yule pepo na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke huyu. Akamtoka saa ile ile. Basi bwana zake walipoona ya kuwa tumaini la faida layo limewapotea, wakamkamata Paulo na Sila, wakawakokota mpaka sokoni mbele ya wakuu wa mji. Wakawachukua kwa makadhi, wakasema, watu wao wamechafua sana mji wetu, nao ni Wayahudi. Tena wanatangaza habari chafu tena wanatangaza habari na desturi zisizokuwa halali kwetu kuzipokea wala kuzifuata, kwa kuwa sisi tu Warumi. Makutano wote wakaondoka wakawaendea makadhi, wakawavua nguo zao kwa nguvu, wakatoa amri wapigwe kwa bakora. Na walipokwisha kuwapiga mapigo mengi, wakawatupa gerezani, wakamwamuru mlinzi wa gereza walinde sana. Naye akiisha kupata amri, akawatupa katika chumba cha ndani, akawafunga miguu kwa mkatale. Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakisikiliza. Ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikasikitisika. Na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. Yule mlinzi wa gereza akaamka, naye alipoona ya kuwa milango ya gereza imefunguka, alivuta upanga akataka kujiua, kidhani ya kuwa wafungwa wamekimbia. Ila Paulo akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, usijidhuru, kwa kuwa maana sisi sote tupo hapa. Akataka taa ziletwe, akarukia ndani akitetemeka kwa hofu, akawaangukia Paulo na Sila. Kisha akawaleta nje akasema, Bwana zangu, yanipasa nifanye nini nipate kuokoka? Wakamwambia, mwamini Bwana Yesu, nawe utaokoka pamoja na nyumba yako. Wakamwambia neno la Bwana yeye na watu wote waliomo nyumbani mwake. Akawakaribisha saa ile ile ya usiku, akawaosha mapigo yao. Kisha akabatizwa yeye na watu wote wakati huo huo. Akawaletea juu nyumbani kwake, akawalindia chakula, akafurahi sana yeye na nyumba. Akafurahi sana yeye na nyumba yake yote, maana amekwisha kumwamini Mungu.
Amani kwako msomaji.
And with your spirit, hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Fadhili za Bwana nitaziimba milele.
Mtakatifu Yohana sura ni wa 9 mstari ni wa kwanza hadi 38.
Tusikilize. Utukufu kwako Ee Bwana. Utukufu kwako.
Hata alipokuwa akipita alimwona mtu kipofu tangu kuzaliwa. Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake, hata azaliwe kipofu? Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake. Imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka maadamu ni mchana. Usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi. Muda nilipo ulimwenguni, mimi ni nuru ya ulimwengu. Alipokwisha kusema hayo, alitema mate chini, akafanya tope kwa yale mate, akampaka kipofu tope za macho, akamwambia, nenda ukanawe katika birika ya Siloamu, maana yake aliyetumwa. Basi akaenda kunawa, akarudi anaona. Basi jirani zake na wale waliomuona zamani kuwa ni mwombaji wakasema, je, huyu siye yule aliyeketi na kuomba? Wengine wakasema ndiye. Wengine wakasema la, lakini amefanana naye. Yeye mwenyewe alisema, mimi ndiye. Basi wakamwambia, macho yako yalifumbuliwaje? Yeye akajibu, mtu yule aitwaye Yesu amefanya tope, akanipaka macho, akaniambia, nenda Siloamu ukanawe. Basi nikaenda na kunawa, nikapata kuona. Wakamwambia, yuko wapi huyo? Akasema, mimi sijui. Basi wakampeleka kwa Mfarisayo yule aliyekuwa kipofu zamani, nayo ilikuwa Sabato. Yesu alifanya zile tope na kumfumbua macho. Basi Wafarisayo nao wakamuuliza tena jinsi gani alivyopata kuona. Akawaambia, alinitia tope juu ya macho, nami nikanawa, na sasa naona. Basi baadhi ya Wafarisayo wakasema, mtu huyu hutoka kwa Mungu, kwa sababu hashiki Sabato. Wengine wakasema, awezaje mtu mwenye dhambi kufanya ishara kama hizo? Kukawa na matengano kati yao. Basi wakamwambia yule kipofu mara ya pili, wewe wasemaje katika habari zake? Kwa vile alivyofumbua macho? Akasema, ni nabii. Basi Wayahudi hawakusadiki habari zake ya kuwa alikuwa kipofu kisha akapata kuona. Hata walipowaita wazazi wake yule aliyepata kuona, wakamuuliza wakisema, huyu ndiye mwana wenu ambaye mnasema kwamba alizaliwa kipofu? Amepataje basi kuona sasa? Wazazi wake wakajibu wakasema, tunajua ya kuwa huyu ndiye mwana wetu, tena ya kuwa alizaliwa kipofu, lakini jinsi aonavyo sasa hatujui, wala hatujui ni nani aliyemfumbua macho.
Muulizeni yeye mwenyewe, yeye ni mtu mzima, atajisemea yeye mwenyewe. Wazazi wake waliyasema hayo kwa sababu waliogopa Wayahudi, kwa maana Wayahudi walikuwa wamekwisha kuafikiana kwamba mtu amkiri kuwa ni Kristo atatengwa na sinagogi. Ndiyo sababu wale wazazi wake walisema ni mtu mzima, muulizeni yeye. Basi mara ya pili wakamwita yule aliyekuwa kipofu, wakamwambia, mpe Mungu utukufu, sisi tunajua ya kuwa mtu huyo ni mwenye dhambi. Basi yule mtu akajibu kwamba yeye ni mwenye dhambi sijui, najua neno moja kuwa mimi nilikuwa kipofu na sasa naona. Basi wakamwambia, alikutendea nini? Alifumbua macho jinsi gani? Akawajibu, nimekwisha kuambia wala hamkusikia. Mbona mnataka kusikia tena? Ninyi nanyi mnataka kuwa wanafunzi wake. Basi wakamshutumu wakasema, wewe mwanafunzi wake yule, sisi tu wanafunzi wa Musa. Sisi tunajua ya kuwa Mungu alisema na Musa, bali hatujui atokako. Yule mtu akajibu akawaambia, ni ajabu kwamba ninyi hamjui atokako, naye alifumbua macho. Twajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi, bali akiwa ni mcha Mungu na hufanya mapenzi yake, humsikia huyo. Tokea hapo haijasikiwa ya kuwa mtu ameyafumbua macho ya kipofu ambaye alizaliwa hali hiyo. Kama usingalitoka kwa Mungu, asingeweza kutenda neno lolote. Wakajibu wakamwambia, ama wewe ulizaliwa katika dhambi tupu, nawe unatufundisha sisi? Wakamtoa nje. Yesu akasikia kwamba wamemtoa nje, alimwona, alisema, wewe wamwamini mwana wa Mungu? Naye akajibu, na ni nani Bwana, nipate kumwamini? Yesu akamwambia, umemwona, naye anasema nawe ndiye. Akasema, namwamini Bwana, akamsujudia.
Amani kwako, msomaji wa Evangelio takatifu.
Glory to you, Lord. Glory to you.
Lakini sisi tukilindwa daima kwa kutawala kwako, tutoe utukufu kwa Baba na
Katika ufalme wake daima, sasa na siku zote, hata milele na milele.
Oi Mwathani Ngai, ũrotũririkana ithuothe hĩndĩ ĩrĩa ũgoka thĩinĩ wa ũthamaki-inĩ waku, kuma rĩu na hĩndĩ ciothe na nginya tene na tene.
Bwana Mungu aukumbuke uaskofu wako mkuu katika ufalme wake daima, sasa na siku zote, hata milele na milele.
For our Pope and Patriarch Theodoros, for the concelebrant priests and deacons, those in civil authority, for our pious nations, for our teachers and for our parents, those in distress, those in persecution, those in need, refugees, the seminarians, the teachers, and the workers of our Orthodox Patriarchal Seminary. May the Lord God remember you, all Orthodox Christians in his kingdom, now and ever and unto the ages of ages.
Woi, woi Mwathani Ngai, aroririkana ũthikabu waku kuma rĩu na hĩndĩ ciothe na nginya tene na tene.
For the memorable founders of this holy house, and for the servants of God, Nicholas Parthenios and Petros the Patriarchs, Makarios Archbishop Nicodemus Frumentius and Irineos, the Metropolitans and Bishops George and Athanasios. May the Lord God remember all those we have commemorated in the holy prophecies, living and departed, now and ever and unto the ages of ages.
Tumalize maombi yetu kwa Bwana. Kwa ajili ya vipaji viheshimiwa vilivyowekwa mbele, tumuombe Bwana. Kwa ajili ya nyumba takatifu waingiamo kwa imani, heshima na kwa kumcha Mungu, tumuombe Bwana. Kwa ajili ya kuokolewa na kila sikitiko, ghadhabu, hatari na uhitaji, tumuombe Bwana. Tusaidie, utuokoe, uturumie na utuhifadhie Mungu kwa neema yako. Siku yote iwe kamili, takatifu, tulivu na bila dhambi, tuombe kwa Bwana. Kwa ajili ya kuwa na malaika wa amani, mwongozi mwaminifu, mlinzi wa roho zetu na miili yetu, tuombe kwa Bwana. Kwa ajili ya msamaha na maondoleo ya dhambi na makosa yetu, tuombe kwa Bwana. Kwa ajili ya vitu vyema vipavyo kwa roho zetu na amani ya dunia yote, tuombe kwa Bwana. Kwa ajili ya Maliza maisha yetu yanayobaki kwa amani na toba. Tuombe kwa Bwana. Tuombe ili mwisho wa maisha yetu uwe wa Kikristo kwa amani bila maumivu, aibu tena, tuone teto njema mbele za kiti cha hukumu cha Kristo. Tumkumbuke mama mtakatifu Maria asiye na doa, mbarikiwa zaidi kushinda wote, bibi wetu mtukufu, mzazi Mungu na Bikira daima, pamoja na watakatifu wote, sisi kila mmoja wetu na wenzetu wote, sasa maisha yetu kujiweka mikononi mwa Kristo Mungu.
Kwa huruma za mwana wako pekee pamoja nawe unaimitiwa na Roho wako Mtakatifu kamili, mwema na mpaji wa uhai sasa na siku zote hata milele na milele. Amani kwa wote.
Ongejomye ajege ngajege sienga bwate tagenge gengange. Milango, milango, tusikilize kwa hekima.
Nasadiki Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na wa nchi, hata vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Tena Bwana mmoja, Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa na Baba kabla wakati wowote, nuru toka nuru, Mungu kweli toka Mungu kweli, aliyezaliwa, hakuumbwa, aliyewasili moja na Baba, kwa yeye vyote vilifanywa, aliyeshuka mbinguni kwa ajili yetu wanadamu na wokovu wetu, akapata mwili kwa Maria Bikira kwa Roho Mtakatifu, hata kuwa mtu, aliyesulubiwa kwa ajili yetu wakati wa enzi ya Pontio Pilato, akateswa, akawekwa kaburini, aliyefufuka siku ya tatu kama maandiko yanenavyo, aliyepaa mbinguni, ndipo anapokaa kuume kwa Baba, atakayekuja mara ya pili kwa utukufu, kwa hukumu hai na wafu, na ufalme wake utakuwa bila mwisho. Tunasadiki Roho Mtakatifu, yu Bwana, yu mpaji wa uhai, anayetoka kwa Baba, anayesujudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa midomo ya manabii. Tunasadiki Eklesia moja takatifu, Katoliki na mitume, naungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na kutumaini ufufuo wa wafu, hata uzima wa ulimwengu utakaokuja. Amin.
Tusimame wima vizuri, tusimame wima kwa hofu, tuangalie kuleta sadaka takatifu kwa amani.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe na ninyi nyote.
Na iwe kwa roho yako.
Tuweke moyo juu. Tumshukuru Bwana.
Wakiimba na kulia wakipaza sauti na kusema wimbo wa shangwe.
Και πάσα Βασιλείας της Αποστόλης είπον: Twaeni kuleni, huu ndio mwili wangu unaomegwa kwa ajili yenu kwa maondoleo ya dhambi. Sasa Niweni nyote na hii ndiyo damu yangu ya agano jipya, imwagikayo kwa ajili yenu na wengi kwa maondoleo ya dhambi. Vilivyo vyako kutoka vilivyo vyako tunakukuletea katili ya vyote na kwa ajili ya vyote. Tena tunakuletea dhabihu hii ya akili na bila damu, na tunakuomba na kukusihi na ukaronga utume Roho wako Mtakatifu juu sisi na juu ya vipaji hivi ilivyo mbele.
Ee Askofu, bariki mkate mtakatifu.
Na ufanye mkate huu kwa mwili mheshimiwa wa Kristo wako.
Amen.
Yesu bariki kikombe kitakatifu.
Na ilivyo ndani ya kikombe hiki kwa damu heshimiwa wa Kristo wako.
Ee Askofu, bariki vitakatifu vyote viwili.
Kwa kuvigeuza kwa Roho wako Mtakatifu.
Amen.
Kwa ajili ya Maria Mtakatifu kamili, asiye na doa, barikiwa zaidi kushinda wote, bibi wetu mtukufu, mzazi Mungu na bikira daima.
Angels they are to the Lady full of grace, rejoice of your virgin and again I rejoice. You are son to the from the cave of the darkness, Potisu, Potisu, on in Jerusalem shine for the glory of the Lord hath risen upon you. Zion, exult and be glad now, of your mother of God. Rejoice, celebrating the resurrection of Christ your Son.
E Bwana, ya kwanza umkumbuke Patriarch wetu mkuu Theodoros na umlinde katika eklisia lako takatifu, ili aishi maisha ya amani, uzima, heshima, afya na miaka, kwa kushika imara neno la ukweli wako.
Ee Bwana, ya kwanza umkumbuke askofu wetu mkuu Makarios na umlinde katika eklesia lako takatifu, ili aishi maisha ya amani, uzima, heshima, afya na miaka kwa kushika imara neno la ukweli wako.
Hata walio ndani ya fikra tena na watu wote.
Na utujalie sisi ili kwa kinywa kimoja na moyo mmoja tutukuze na kusifu jina lako adimu na heshimiwa la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, sasa na siku zote hata milele na milele.
Cha Kristo, tukiomba umoja wa imani na ushirika wa Roho Mtakatifu, sasa kila mmoja wetu na wenzetu wote, hata maisha yetu pia kutuweka mikono mwa Kristo Mungu.
Na utustahirishe, e Bwana wa mabwana, tukiwa na udhabiti bila hukumu, tuwe na ujasiri kukuita Baba, wewe Mungu uliye mbinguni, na kusema:
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, na usamehe deni zetu kama nasi tusamehe deni wetu, tena usitie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu.
Kwa kuwa ufalme na nguvu na utukufu ni wako, wa Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, sasa na siku zote hata milele na milele.
Amani kwa wote.
Tuinamishe vichwa vyetu kwa Bwana. Neema na rehema na upendo wanadamu na mwana wako wa pekee pamoja nawe muhimidiwa na Roho wako Mtakatifu kamili, mwema na uumbaji wa uhai, sasa na siku zote hata milele na milele. Tusikilize.
Vitu vitakatifu kwa watu watakatifu.
Takatifu moja, Bwana ni moja, Yesu Kristo, kwa utukufu wa Mungu Baba.
Yesu.
Amen. One is holy, one is Lord, Jesus Christ, for the glory of God the Father. Amen. Is Agios, is Kyrios,
From the immortal, death from the immortal
Nasadiki e Bwana kuungama kwa kweli ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai uliyekuja duniani kuokoa wenye dhambi. Kati yao ni mimi wa kwanza, tena sadiki kuwa huu ndio mwili wako bila doa na hii ndio damu yako heshimiwa. Basi nakuomba unihurumie na kusamehe makosa yangu ya hiari ama siyo ya hiari, kwa maneno ama kwa matendo ninayofahamu ama nisiyofahamu, na unistahilisha kushiriki katika fumbo lako la bila doa kwa ajili ya maondoleo ya dhambi na uzima wa milele.
Tazama na ujue ushirika wa Mungu. Ee Muumba, usinichome katika kushiriki katika kuwa moto kuwachoma wasiostahili, bali unisafishe na kila doa. Na tena unipokee leo, ee Mwana wa Mungu, kuwa mshiriki wako wa fumbo. Sitafunua kamwe fumbo lako kwa maadui wako, wala sitakubusu kama Yuda, bali kama yule mnyang'anyi. Na kuungama unikumbuke Bwana katika ufalme wako.
Ee mtu, ogopa ukiona damu hii ya umungu, kwa kuwa ni moto wa kuwachoma wasiostahili. Mwili wa Mungu unilisha na kunigeuza umungu, ufanye roho ya Mungu na kunilisha akili kwa njia ya siri.
Umenivuta, e Kristo, nikawa na hamu yako, na umenigeuza kwa upendo wako wa umungu. Bali uchome dhambi zangu kwa moto wa kiroho, na unipatie kujaa furaha yako kubwa, ili nikifurahiwa sana niadhimishe mahudhurio yako mawili mwema we.
Baharini za watakatifu wako, jinsi nitakavyoingia mimi nisiyestahili. Kwa kuwa ningekuwa na ujasiri wa kuingia katika chumba cha harusi, nguo yangu isiyostahili kuwa kwa harusi ingenishtaki. Hivyo malaika wangenifunga na kunitupa nje. Ee Bwana, usafishe uchafu wa roho yangu na kuniokoa, mpendo wa wanadamu.
Ee Bwana wa Bwana, mpenda wanadamu, Yesu Kristo Mungu wangu, nakuomba vitakatifu hivi visiwe kwa kunihukumu, kwa kuwa mimi nashiriki bila kustahili, bali viwe na usafishe na utakaso wa roho hata wa mwili, tena hadi ya uzima ya ufalme ujao. Basi kwa mimi ni vyema kutegemea katika Mungu, kuyaweka kwa Bwana matumaini ya wokovu wangu.
Receive me today, O Son of God, as a partaker of your mystical supper. I will not reveal your mystery to your enemies, nor will I give you a kiss as did Judas, but like the robber I confess to you, remember me, O Lord, when you come into your kingdom.
Jitayarishe ndugu yangu kumpokea Mwokozi. Mungu wangu aje kwako. Jitayarishe ndugu, jitayarishe ndugu yangu kumpokea Mwokozi. Mungu wangu aje kwako. Jitayarishe ndugu, yule atakaye kula mwili wangu tena kunywe damu yangu mimi, atapata uzima wa milele. Kweli nasema Bwana Mwokozi, yule atakaye kula mwili wangu tena kunywe damu yangu mimi, atapata uzima wa milele. Kweli asema Bwana Mwokozi. Bwana Yesu uje kwangu, uingie rohoni mwangu, usikubali yule mwovu aingie rohoni mwetu. Bwana Yesu uje Uingie rohoni mwangu, usikubali yule mwovu aingie rohoni mwetu. Yule atakaye kula mwili wangu tena kuinywa damu yangu mimi, yeye atapata uzima wa milele. Kweli asema Bwana Mwokozi. Yule atakaye kula mwili wangu tena kunywe damu yangu mimi, yeye atapata uzima wa milele. Kweli asema
Kwa kumcha Mungu na upendo ni imani, mkaribie.
Yesu Bwana, naja kwako, sasa unipokee. Mungu wangu anasema, jitayarishe ndugu. Yesu Bwana, naja kwako, sasa unipokee. Mungu wangu anasema, jitayarishe ndugu, yule atakaye kula mwili wangu tena kuinywe damu yangu mimi, yeye atapata uzima wa milele. Kweli asema Bwana Mwokozi, yule atakaye kula mwili wangu tena kuinywe damu yangu mimi, yeye atapata uzima wa milele. Kweli asema Bwana Mwokozi. Amini, amini nawaambia, ninawaambia, amini, amini, mmoja wenu atanisaliti. Amini, amini nawaambia, ninawaambia, amini, amini, mmoja wenu atanisaliti. Nitampiga, nitampiga mchungaji wa kondoo, na kondoo wa kundi lake watatawanyika. Nitampiga, nitampiga mchungaji wa kondoo, na kondoo wa kundi lake watatawanyika. Twaeni mle mwili wangu uwe ukumbusho. Twaeni mnywe damu yangu iwe ukumbusho. Twaeni mle mwili wangu uwe ukumbusho. Twaeni mnywe damu yangu iwe ukumbusho. Nitampiga, nitampiga mchungaji wa kondoo, na kondoo wa kundi lake watatawanyika. Nitampiga, nitampiga mchungaji wa kondoo, na kondoo.
Enda zake ilivyoandikwa, ole ni wake mtu yule amsalitiye. Ole wangu, ole wangu, ole wako umsalitiye Bwana. Ingekuwa heri kwetu tusingezaliwa. Ole wangu, ole wangu, ole wako umsalitiye Bwana. Ingekuwa heri kwetu tusingezaliwa. Ewe Roho wa Bwana, Mungu wa Utatu, Mungu wa Utatu, niumbie imani na upendo wako. Ewe Roho wa Bwana, Mungu wa Utatu, Mungu wa Utatu, niumbie imani na upendo wako, na upendo wako Bwana, na huruma zako Bwana, niumbie imani.
Bwana, okoa watu wako na ubariki urithi wako.
Kristo amefufuka toka wafu, kwa mauti, mauti aikanyaga, na waliokuwa kaburini uzima amewakarimu.
Daima, sasa na siku zote, hata milele na milele.
Amen. Let our mouth be filled with the praise of Lord, that we may sing of your glory. For you have made us worthy to partake of your holy mystery. Keep us in your holiness, that all day long we may meditate upon your righteousness. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Simameni wima wanafiki fumbo la Mungu takatifu la vilando la milele juu na juu la uzima kwa kweli, tumshukuru Bwana.
Bwana ni Bwana.
Ndiye utokutumia tuhifadhie Mungu kwa neema yako.
Bwana ni Bwana.
Imarisha kwamba siku yote ya kamili takatifu bila dhambi na kila mmoja wetu wote, hata maisha yetu kunyeka mikononi mwa Kristo Mungu.
Kwa kuwa wewe ni utakaso wetu na kwako tunatoa utukufu kwa Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, sasa na siku zote hata milele na milele.
Amen.
Twende kwa amani.
Kwa jina la Bwana.
Tumwombe Bwana.
Bwana hurumia.
Ee Bwana, unayebariki wanaokuhimidi na unayetakaza wanaokutegemea, waokoe watu wako na ubariki urithi wako. Ulinde ujazo wa eklezia lako, utakaze wanaopenda uzuri wa nyumba yako. Wewe uwape marudio ya utukufu kwa uweza wako wa Mungu. Tena usituache sisi tunaotumai kutumaini. Upatie dunia yako amani, tena maeklezia yako, makasisi, viongozi wetu, majeshi na watu wako wote. Kwa kuwa kila ukarimu, wema na kila kipaji kilichokamili kinatoka kwako juu, uliye Baba wa nuru, na kwako tunatoa utukufu, ushukuru na ushujudu kwa Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, sasa na siku zote hata milele na milele.
Amen. Jina la Bwana lihimidiwe tangu
Ongeza Kiptayat.
Baraka ya Bwana na huruma yake ifikie ninyi kwa neema yake ya Mungu na upendo yake wanadamu, daima sasa na siku zote hata milele na milele. Utukufu kwako, Kristo Mungu, matumaini yetu, utukufu kwako.
Christ is risen from the dead, trampling upon death by death, and on those in the tomb bestowing life. Lord have mercy, Lord have mercy, Lord have mercy, Master bless.
Aliyefufuka katika wafu, Kristo Mungu wetu wa kweli, kwa maombi ya mzazi Mungu mtukufu kamili Maria Mtakatifu, kwa nguvu ya msalaba wa heshima na mwinjaji, kwa ulinzi ya malaika wa mbinguni, kwa maombezi ya Yohana nabii mtangulizi na Batizaji mheshimiwa na sifa ya mitume watakatifu wa utukufu na usifiwa, ya mashahidi watakatifu kuheshimiwa na ujaji wazuri, ya watawa watakatifu na wenye Mungu, ya Yoakimu na Ana, ya Mtakatifu George, ya Yohana Krisostomo, Mtakatifu Askofu na Patriarka wa Konstantinopoli, na ya watakatifu wote, atuhurumie na kutuokoa ya Mungu mwema, Ibrahimu napenda wanadamu. Kristo amefufuka.
Kweli amefufuka.
Konkonet Kristo.
Iman kakong'et.
Kristo ne muriuku.
Nemuriyokunama.
Kristo amefufuka.
Fufuka toka wafu kwa mauti, mauti akaikanyaga na waliokuwa kaburini, uzima amewakarimu.
We glorify his third day resurrection.
We worship his resurrection on the third day. Kweli Bwana amefufuka.
Kiswahili, huna Uswahili?
Pemba, Pemba, Pemba.
No?
Kiswahili.
Once more,
Kwa mara ingine
I greet you all in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit.
nawasalimu kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Kristo amefufuka. Every Sunday,
Kila Jumapili
we are listening to the gospel,
tunasikiliza Injili,
and in each gospel,
na kila kwa Injili
we are receiving a new message.
tunapokea ujumbe mpya.
Which message?
Hiyo ujumbe, huo
You know Swahili?
ujumbe
Yes. As if, as I was saying the other day, the stories which are narrated there, the okay.
na
Let Next time I will write my sermon in Swahili.
Wakati huo mwingine ataandika mahubiri yake kwa lugha ya Kiswahili.
Myself, I know how to read.
Yeye anajua vile anavyostahili kuandika,
And I will give my message directly,
na atapeana ujumbe wake kwa njia iliyo safi,
without anybody translating.
bila mtu wa kutafsiri.
So the stories which we are listening every Sunday from the Gospel
Ile hadithi ambayo huwa tunasikiza kila Jumapili
is as if they were written
ni kama ilikuwa imeandikwa siku ya leo
today for each and everybody of us.
kwa kila mtu kati yetu.
Of course, the story of today
Hadithi ya siku ya leo
was about the blind man.
ni ya mtu aliyekuwa kipofu.
And if we look around us,
Na tukiangalia kila mahali katikati yetu hakuna aliye kipofu.
among us, nobody is blind. But behind that miracle of the blind man,
Lakini nyuma ya miujiza ya huyo kipofu
there is a message for each and everybody of us
kuna ujumbe wa kila mtu
in this way.
kwa njia hii.
We might not be blind,
Tunaweza kuwa hatujapofika,
but there is another way
lakini kuna njia ingine
when we see that ourselves,
vile tunavyojiona sisi wenyewe.
we are still
Sisi tuko vipofu
blind in our hearts.
katika kila roho zetu.
And if we examine each and everybody of us,
Na tukijiangalia ndani yetu,
we see how much
tutaona vile
we are exercising that blindness,
sisi tunaendelea kuwa na huo upofu,
as if we don't see
kana kwamba hatuoni
what is going on
ni nini ambacho kinaendelea
with ourselves.
na sisi zote.
So each and everybody of us,
Kila mtu
we are looking
tunaangalia
for a comfortable life,
maisha yaliyo mazuri, tuwe na imani
to be in peace, to enjoy our life,
na tufurahie maisha yetu, tukule,
to eat, to wake up,
tuamke,
to play outside,
tucheze nje,
to dance.
na tujivinjari.
Yes, I like the jari, yes, so much. Yes. So there is a very deep negligence on our side.
Kuna undani ulioko ndani ya udhaifu kati yetu.
Because what we are doing for us, each and everybody of us,
Kwa vile sisi tunavyofanya kila mtu,
we are actually destroying our life spiritually.
tunajiharibu maisha yetu kiroho.
So we need
Tunataka
to go deeply
tuingie ndani katika maisha yetu
to our lives and to examine ourselves,
na tujiangalie
what we are doing
vile tunavyofanya
for Jesus Christ
kwa sababu ya Yesu Kristo na sisi wenyewe.
and ourselves. Do we love Jesus Christ?
Je, tunampenda Yesu Kristo?
Do we accept that Jesus Christ is our Redeemer and our Savior?
Tunakubali ya kwamba Yesu Kristo ni Mwokozi wetu na mkombozi wetu?
If yes,
Ikiwa ni ndio,
we are on the right way.
tuko katika mstari ulio mnyoofu.
But if not,
Na ikiwa sio hivyo,
then we are destroying our lives
tunajiharibu maisha yetu
because we are weak.
kwa sababu sisi ni wadhaifu.
And Satan, Shaitani, yes, is coming to disturb our lives
Na shetani anakuja kuharibu maisha yetu kwa sababu sisi ni wadhaifu
because we are weak and we are blind
na sisi ni vipofu kiroho.
spiritually. Brothers and sisters in Christ, beloved seminarians,
Ndugu na dada na waseminarians,
today we are invited once more
siku ya leo tumealikwa tena
To open the eyes of our hearts
ili tuweze kufungua macho ya roho zetu
and to accept that we are weak spiritually.
na tukubali ya kwamba sisi ni wadhaifu katika kiroho.
We need stahili, huh? Yes. We need more love,
Tunastahili kuwa na upendo zaidi,
more sacrifices,
kujitolea zaidi,
more dedication,
kujipeana zaidi
more confidence
na kuwa na ujasiri zaidi kwake Yesu Kristo.
to Jesus Christ. He is our Savior.
Ndiye mwokozi wetu.
We are here because of Jesus.
Tuko hapa kwa sababu ya Yesu Kristo.
All of us, we see,
Kila mtu tuwajiona
and all of us, we understand
na tunaelewa
why we are with him.
ni kwa nini tuko na yeye.
Why?
Ni kwa nini?
Because we need him.
Kwa sababu twamhitaji.
We are not able
Kwa sababu hatujiwezi
to survive without him.
kuishi bila yeye.
We cannot walk
Hatuwezi tukatembea
with closed eyes.
tukiwa na macho yamefungika.
So Jesus Christ is there for us.
Yesu Kristo yu hapa kwa sababu ya kila mtu.
So let us appreciate
Tuweze kukubali
his love
upendo wake
for each and everybody of us.
kwa kila mtu kati yetu,
And let us not continue
na tusiendelee
being blind
kuwa vipofu katika roho zetu na maishani mwetu.
in our hearts and in our lives. We know that Jesus Christ, out of his great love,
Tunajua ya kwamba Yesu Kristo katika upendo wake
he has accepted the crucifixion
amekubali kusulubiwa
and at the same time his resurrection
na sawasawa ufufuko wake
to save the whole humanity
ili kuukomboa ulimwengu wote
and to save each and everybody of us here present.
na kutuokoa kila mtu.
So let us appreciate.
Wacha tufanye nini? Thank you.
Yes.
Yes, wacha tumpongeze.
Tupongeze.
Yes.
Yes. He's there for us.
Ako kwa sababu yetu.
So let us show to him
Wacha tumuonyeshe
we are appreciating.
ya kwamba tunampongeza.
Yes. Pongeza.
Yeah.
And in the same way, the blind young man was appreciating.
Kama vile mtu yule ambaye alivyokuwa kipofu alivyompongeza.
He gave back to him his sight.
Yesu Kristo alimrudishia macho yake.
So each and everybody of us,
Kwa hivyo kila mtu kati yetu, wacha tumshukuru Mwenyezi Mungu na tumkaribishe katika maishani mwetu.
let us thank God and let us welcome him in our lives. We will be in peace
Tutakuwa na imani na tutafurahia miaka nenda miaka rudi.
and we will be rejoicing forever. And today, Father, we have come here.
Na siku ya leo askofu amekuja pamoja na waseminarian
Yes. Where is Colin?
Collins
Oh. Yes. To say thank you.
ili aweze kushukuru
Because I know he was here before
kwa sababu anajua Colin amekuwa hapa hata kabla ya kujiunga na shule ya theolojia,
joining the seminary. And he was a catechist.
na alikuwa catechist
And he was assisting the parish.
na alikuwa akisaidia sana katika hii parish.
In few days,
Katika siku zijazo
now he's going. He's going.
anaenda
Yes. Anaenda nyumbani.
nyumbani.
So we don't know. But I know that he loves this parish.
Na askofu anajua ya kwamba anapenda hii parish sana, amefanya mengi.
So he has done a lot. Now he has more knowledge.
Ako na uelefu mwingi.
after his graduation.
Baada ya kutimia,
We hope and pray
after graduation, tunaomba
God will open for him new ways.
atamfungulia njia nyingi,
And we hope and pray
na tunaomba na kutarajia
that he will continue
ataendelea na kazi ya Mungu na kutusaidia
assisting us by the grace of God. Allow me to give to him
kwa neema ya Mungu. Wacha tukubali askofu ampe zawadi
this beautiful icon, yes, yes, of John the Theologian,
icon nzuri sana ya mwandishi ama msomi John Theologian.
to keep this icon in your home and to remember that you are also a theologian, and it is possible to imitate St. John the Theologian and become one of the best preachers of the gospel of Christ.
Aweke huyo mtumishi wa Mungu kwake nyumbani na auige mfano mwema wake kadri na vile amekuwa akitenda.
Anastahili.
Ni mwagĩrĩru.
Yes.
Askofu amesema anaenda nyumbani, lakini nyumbani sio kwingine, ni wapi? Ni hapa.
Anakuja nyumbani.
So, Father, today I am very happy.
Ananiambia ya kwamba siku ya leo askofu amefurahia sana.
So now it is time for you to arrange the day of the consecration of this cathedral. It is so beautiful, really. So it is upon you and the parishioners to decide when.
Not yet, Your Eminence.
Not yet. Huh?
It is just temporary.
Temporary.
Yes, it is temporary.
This one.
We are longing to build another one.
Another one.
Yes, yes.
Okay. If you have money,
God will provide.
God will provide.
God will provide.
All right. We wish that God will provide. Yes, because this is actually a very big center where we are. And we hope and pray that you will continue in the same way, your dedication and your love.
Yes.
Huh?
Yes.
Yes. You know?
Naomba ya kwamba nitaendelea na tutaendelea kujitolea katika hii kazi ya Mungu kama vile tunavyojitolea, na kwa njia iliyo nzuri zaidi tuwe na imani
And the best way to be in peace, and also your parishioners
na washirika pia
to love you more.
waweze kunipenda zaidi. Yes.
Follow the virtue of humility.
Nifuate njia ya kunyenyekea.
Amen. This is my wish to you.
Amen. Amen.
Amen.
Huo ndio ujumbe wake na ombi lake.
Kristo ne muriuku. Kristo amefufuka. Kongonet Kristo.
Thank you very much.